Hapa ni Manzese, mwanamichezo ambaye unaifuatilia Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Hapa kilichotuleta kikubwa, tumemfuata mwanamichezo mwenzetu kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo, na sio mwingine, huyu ni Malaika. Malaika, mambo vipi? Nini hicho unacholamba? Unalamba nini? Malaika, mbona kicheko? Mbona kicheko? Shida nini Malaika? Kuna tatizo?
Aise.
Nini hicho Malaika?
Ni asali. Ni asali.
Utaratibu umeanza lini?
Ni utaratibu umeanza rasmi leo.
Leo.
Leo. Kwamba kila utakaponiona Malaika wa Simba, sawa, ndani ya siku tatu, kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne na Jumatano, wakati ndugu zako wanacheza, itakuwa ndo mwisho mimi kula asali.
Endelea kulamba asali.
Yeah, nalamba na kula kabisa. Nikiuhalisia asali ya Tabora ni asali tamu sana. Nilikuwa naisikia sikia tu. Ila kiuhalisia, ndugu mwandishi wa habari, ala, Tabora asali yake ni tamu sana.
Hii asali umeipata Tabora?
Yes, nimeletewa tu. Nimeletewa baada ya tu ya jana majira ya saa 12 kasoro dakika 6 mchezo wa Simba sasa kumalizika na kuweza kutanua lile shimo la Christina lilikuwa ni dogo sana, lakini Simba Sports Club tumeenda kuitanua sasa hivi imekuwa ni kubwa. Watu sema wanadumbukia tu dubwi.
Unamaanisha nini?
Tumedumbukia mara tatu.
Unamaanisha nini? Kushinda goli tatu?
Yes. Yeye alisema Christina kwa maneno yake na viongozi wake wote alisema kwamba anataka kuwafunga wanaume wote wa Dar es Salaam. Sasa alishindwa kuelewa kwamba
kiboko ya wanaume wa Dar.
Alishindwa kuelewa kwamba asiseme wanaume wa Dar es Salaam, sema vikundi vya wauni. Vikundi vya wauni vinavyoishi Dar es Salaam. Yeye ndio kawafunga.
Vikundi vya wauni ndio wapi hapo?
Kikundi cha wauni cha kwanza amekifunga 3-1, ambaye nani ni Yanga. Hicho ni kikundi cha wauni. Kikundi cha wauni cha pili kawafunga nani? Wale Azam goli 2-1. Hivyo ni vikundi vya wauni hivyo. Akaenda kumalizia kumfunga goli 1 bila huyu ambaye ni KMC. Hivyo ni vikundi vya wauni, sio wanaume wa Dar es Salaam. Wanaume wa Dar es Salaam ndio sisi Simba Sports Club, mamwamba. Mamwamba. Tumemchezea goli 3 raundi ya kwanza tarehe 25. Si mwadhuri? Na tumeenda tena kumchezea tena goli 3 tena bila bila. Mpaka sasa hivi alipo pale ana mimba ya watoto jumla atazaa watoto mapacha 6.
Unahesabu goli za duru ya kwanza 3 na duru ya pili 3.
Marhaba, marhaba. Kwa hiyo 6.
6.
Na ndio timu pekee safari hii hadi kufika hapa ninapozungumza, raundi ya pili imeanza, ndio timu ambayo kwamba Simba Sports Club tumeweza kuichezea na kuwachapa goli nyingi ni hao Tabora.
Pila mzinga, pila asali, pila nyuki, pila manundu alikuonekana.
Na labda niwaambie kitu kimoja kwamba Malaika wa Simba tokea awali nilizungumza na nyinyi ni Bongo Headlines, niliwaambia kwamba Tabora nikimfunga goli chache goli 3. Nadhani nilizungumza maneno haya, na kama uongo mplay mtaona. Niliwaambia Tabora hiyo mechi namfunga sio chini ya goli 3. Yaani hizo 3 ni chache. Na ni kweli. Na amechezea 3 bila. Tabora ni katimu kadogodogo. Watu wameshindwa kuelewa. Tabora ni timu ndogo ndogo sana kwa Simba Sports Club. Ila kwa ndugu zetu hawa mimi siwajuagi vizuri majina yao sasa hivi. Nishaanza kusahau. Kwa hawa ndugu zetu ambao wao walichapwa. Sawa, wakaja kutulilia. Maana najua vilio vilikuwa vikubwa sana. Oh kaka tusaidie, kaka tusaidie, oh kaka tusaidie. Malalamiko na vilio wana Yanga, wana MC, tena hasa wa Yanga, wana vidomo. Yanga kamdomo kaka kaka pa, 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 fya! Yaani Yanga kamdomo pa, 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 piu. Jana waliwekeza fedha ndefu ile milioni 50 nilichokuja kugundua hivi, wewe nikuulize kabisa, nikuulize swali, mkuu wa mkoa anaenda kutoa milioni 50?
Umeniuliza mimi?
Eh.
Nayo ndo maana akasema atatoa.
Kwa mshahara upi anapokea? Wa mshahara upi wa mkuu wa mkoa eti aweze kutoa milioni 50 kuipa eti timu Tabora?
Ile fedha milioni 50 ametoa ndugu hawa ndugu zetu hawa.
Wakina nani?
Hawa ndugu zetu hawa.
Ndugu yenu wakina nani? Mna undugu na kina nani kwani?
Hawa ndugu zetu hao.
Mna undugu na kina nani?
Hawa ndugu zetu hawa, haya yatima, yatima, yatima.
Yatima ndo wapi?
Si Yanga. Ile fedha ametoa viongozi wa Yanga kwa ajili ionekane kwamba mkuu wa mkoa wa Tabora eti ametoa fedha. Hana fedha mkuu wa mkoa kutoa milioni 50. Yanga ametoa na tukawashtukia. Na ndio maana mechi ya jana sasa hivi mchana anasema kwamba Simba kabebwa. Sasa uone kama wako sawa kiakili hapo?
Simba kabebwa.
Eh, wamesema Simba kabebwa.
Hivi tafsiri ya ubaya ubwela ni ile ambayo mmewachia Young Africans masaa machache tu wakakaa pale kileleni afu mkawaondosha.
Lakini niliwaambia kwamba Yanga hakuna maumivu mabaya katika maisha. Sawa? Ni kuongoza. Yaani unakimbia, riadha imeanza, umetangulia mbele. Alafu ghafla mwenzako akaja kukupita. Umeongoza kwa sekunde 5. Niliwaambia Yanga Africa ataongoza kwa masaa yake 12. Sawa? Akimaliza hapo wanaume mamwamba hapa mjini hapa wakiunguruma tu, nikwambia timu ndio mshambani. Mlio wa Simba akiunguruma akiwa Mbagala hapa tunatetemeka.
Manzese tunatetemeka.
Hapa Manzese hapa tunatetemeka.
Wakina nani wametetemeka?
Yanga. Ndo jana hiyo. Mlio ameunguruma kidogo tu, alikuwa tu anapumua. Ha! Tabora kachezea tatu. Aje angetoa kabisa sauti ile ingekuwaje? Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Bongo Headline, mimi malaika wa Simba nazidi kusema kwamba bado Yanga watazidi kupata mateso, lakini yule Christina bwana tu wape taarifa tu kwamba tayari nishapeleka barua jana.
Umepeleka barua wapi?
Hey.
Kwa nani?
Kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wake Christina?
Eh.
Unamzungumzia afisa habari wa Tabora United?
Yes, huyo huyo afisa habari wa Tabora United. Malaika wa Simba nishapeleka barua na tayari barua hivi ninavyoongea Pacome wa Mchongo ndo amepeleka barua. Sawa?
Mchongo. Shabiki wa Young Africa.
Yanga yule, sawa. Kwa upendo akasema ndugu yangu hapa shikamoo, niagize, nikamtuma, yuko sasa hivi Tabora, amepeleka barua na kanipigia simu, kaniambia Christina majibu yameenda vizuri. Kwa hiyo Christina baada ya siku mbili hapa sawa, tunaandaa sherehe ya mimi ya kumposa Christina.
Wewe hapo.
Yes, malaika wa Simba mimi hapa. Na mume wake hawe tu mvumilivu. Sasa hivi yule mke sio yake yeye, ni mke wa kwetu sote.
Kwa nini umefikia hatua hiyo?
Makubaliano. Christina alisema anataka kuwachezea wanaume wa Dar es Salaam. Sawa. Mimi nikamwambia tuweke beti, tukabeti. Nikamwambia je, kama hujanichezea? Akasema sema wewe. Nikamwambia mimi nitakuposa, na ni kweli nimemposa. Na Christina ameosha mikono juu, yuko lazi. Amesema kuanzia sasa hivi malaika wa Simba, bwana wewe umeniweza. Maana kile kichapo kile, kuna nyimbo moja unaikumbuka enzi zile, ilikuwa inatoka nyimbo ilisumbua sana. Ya ndugu zetu hawa watoto TMK hapa.
Ipi hiyo?
Wamebana wameachia 3-0 3-0 3-0. Sasa wazungu wakapeleka sio 3-0. Sisi msemo wa jana tulisema kwamba tumewachapa Tabora goli 3, tunasema 3 o'clock.
3 o'clock.
Yes. Yaani kile kichapo kinaitwa ni kichapo cha 3 o'clock, kwamba umechapwa bila kujibu. Umepata maumivu manundu makubwa bila kumrudishia. Kwa hiyo kwamba kiuhalisia niwaambie ndugu zetu, majirani zetu, kuanzia sasa kilio chenu chote sisi Simba tumeshamalizana nao. Sio, umeelewa vizuri eh? Kile kilio kile cha ndugu zetu wamepigwa, wameonewa, sasa piu. Ila tu waache kwa mdomo. Waache kwa mdomo. Maana juzi wamecheza walikutana pwagu na pwaguzi. Huyu yuko nafasi ya pili na yule kule yuko nafasi ya pili. Nikawaambia kwamba hiyo sio timu.
Nafasi ya pili unamaanisha nini?
Si Yanga nafasi yake nafasi ya pili. Hata hapo ninavyoongea sasa hivi yuko nafasi ngapi?
Yuko nafasi ya pili.
Hiyo ndio nafasi yake. Na hiyo haitakuja kubadilika. Asipo mama Siala atashuka kwa nafasi ya tatu. Ila apambane hiyo nafasi ya pili aipiganie. Hiyo ndio nafasi yake Yanga Afrika. Hana nafasi nyingine katika nchi hii.
Hiyo ndio nafasi mliompa.
Hiyo ndio nafasi ambayo tumempatia msimu huu. Ubaya ubwela upo chini yake. Akigeuka sisi tupo naye. Akigeuka sisi tupo naye. Atuache Simba safari tuweze kula bata. Pale labda kuna chumoni nikwambie. Kuna mchezaji anaitwa Ngariba. Yule Ngariba kila siku nawaambia, yule sio mchezaji, yule anaitwa Ngariba. Na asili ya Ngariba haogopi mikojo. Sasa yule Ngariba Anatibu maradhi yote ambayo yameshindikana. Unajua kuna daktari bingwa na kuna madaktari. Sasa Simba Sports Club tuna madaktari bingwa. Ndio yule Ngariba anatibu UTI, maradhi, anatibu kichocho, anatibu gono, kaswende, lakini na maradhi yale ambayo yaliyoshindikana kwa ndugu zetu waliochapwa goli tatu, na yeye kaenda kuwatibia. Anaitwa Ngariba aka Mpanzu.
Hapo hapo kwa Elie Mpanzu.
Yes.
Alikuwa anasema sana, wanasema kwamba ni mchezaji ambaye bado hajaingia kwenye timu moja kwa moja kulingana na uchezaji wake hauna impact nzuri kwenye timu. Wewe unamzungumziaje Elie Mpanzu?
Unajua kila mmoja ana namna yake ya kuchambua soka na ana namna yake ya kumchambua mchezaji au kumuona mchezaji. Mimi Malaika wa Simba na jicho la kuona toka mechi ya kwanza, na kumbukumbu yangu hii mechi ya jana ni mechi ya 7 toka aanze kucheza jumla zote za kwenye ligi na klabu bingwa. Sawa, ukijumlisha mechi zake ya mechi 7. Lakini toka mechi ya kwanza anaanza kucheza, nisiwe muongo, nilikuwa simfahamu vizuri Mpanzu uwezo wake kucheza. Lakini alivyoanza kucheza mechi ya kwanza niliwaeleza watu, huyu Mpanzu ni hatari. Yaani yule Mpanzu ni hatari. Yaani anaogopeka na atakuwa tishio nchi. Hakuna takataka yote ambayo itaingia kwa Mpanzu. Niliwaambia ni kweli. Angalia kila mechi akicheza, yeye ndiye anakuwa msumbufu kwa wachezaji wote. Mechi ya jana yeye ndo alikuwa kazi yake ya kukatakata kila sehemu ambapo apapita alikuwa anapita. Kama mwangalia jana.
Alitoa assist pamoja na kuwa sehemu ya kusababisha penalty.
Sio assist tu, magoli yote matatu. Sawa. Yameanzia mguuni kwake yakaenda kwa nani? Christine Leon Ateba akapiga wa. Ikaja nyingine naye pia tena yeye akapigwa pale faulo, yeye lengo lake apige ashinde, lakini kashindikana, faulo penalty wa. Lakini bado haitoshi, lile goli la tatu lenyewe limetoka kwake kwa Chechame Shinda, akampa yule anaitwa Ngariba, Ngariba akampa Ateba, Ateba akaingia nayo. Alivyoingia akampa nani? Anaitwa Shomi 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 Zewe Zewe Kapombe. Akachukua akaweka wa. Yaani huo ndio msemo wa Simba Sports Club sasa hivi, kwamba kila mechi msemo wetu tunachukua tunaweka wa. Hatuna masiala kabisa. Na hiyo kitu haiwezi kukwepeka. Yeyote yule atakayepita mbele yetu. Tuliwaambia Simba tuna majeraha. Kuna kikundi cha uni kilitujeruhi. Msimu huu kuna kikundi cha uni kimetujeruhi. Sasa Simba kila atakayepita mbele yake sasa hivi ni yeye ni kumtafuna tu, anatafuna tu.
Hicho kikundi hujatuambia Malaika.
Kuna mechi moja wakati tunaanza ligi, kuna kikundi pale kilipata ushindi wa goli moja, ambao goli moja kwa Masioni tulijifunga. Sawa? Wakachukua point 3. Tunaumia mpaka kesho. Hadi kesho tunaumia. Na labda niwaambie tuna kipolo Simba Sports Club. Yanga amecheza mechi hizo 16. Simba Sports Club tumecheza mechi 14. Tuna kipolo.
14 ukimaanishaje?
Tuna kipolo.
Simba na mechi 16 akiongeza ligi na pointi 43.
Basi tumecheza mechi 15. Tuna kipolo kimoja.
Kwa nini?
Hicho kipolo kinacheza tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Na Young Africans.
Mimi sijui. Nimesema tuna kipolo chetu. Na hicho kipolo ndio kipolo muhimu mno katika vipolo vyote. Na nitahakikisha kile kipolo kisichache. Na nimeshajua dawa yake. Ili kisichache na kitia kwenye friji. Na kila wakati nanunua umeme, basi kila wakati kile kipolo kinapata ubaridi tu hadi kigande. Na kisha kwamba kipolo kinaganda kinakuwa barafu. Alafu nitaenda kukichukua hiyo siku ya tarehe 8 na itoa barafu kwenye friji na kiweka paka kiyeyuka na kila kile kipolo bila shaka.
Mara nyingi tunamuona kocha Fadlu kikosi chake cha kwanza kilichoanza kwenye kombe la shirikisho kilikuwa ni kikosi kile ambacho kiliitoa pale Benjamin Mkapa, kilishinda magoli 2 dhidi ya CS Constantine. Lakini kikosi hicho hicho amekuja kukitumia tena kwenye ligi kuu dhidi ya Tabora United. Tuseme kwamba hicho ndo kikosi cha kwanza cha Fadlu Davids kwa namna tunavyoona anavyokiamini mara kwa mara kukipa nafasi.
Kwanza lazima mfahamu Fadlu ni kocha bora sana. Ni kocha ana jicho la tatu. Yaani sisi wote tuna macho haya mawili. Ila yule kocha peke yake ana jicho la tatu. Kabarikiwa na Mungu. Kabarikiwa na Mungu. Na mimi kabisa namuombea kwa Mungu kabisa yule kocha aishi milele na milele. Katika miongoni mwa kocha wasife Sawa, wafe baada ya Simba kuchukua ubingwa. Lakini namwombea kocha asife leo wala kuumwa vidole vya tumbo asiumwe. Ila kocha wa kwanza namwombea haendelee kuumwa ni huyu ambaye ni huyu Side Mnyamwezi.
Namwombea ubaya.
Aumwe kwa sababu kwamba huyu sio ndo muuni, lakini Fadlu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ana jicho la kuona mbali. Na niwaambie tu wana Simba Sports Club, kocha huyu hafanyi kitu cha kubahatisha. Na ndugu mwandishi wa habari, huyu kocha ukiangalia mechi ya jana kikosi chake ndio kile kile ulichokisema ni kikosi ambacho tulimkaanga hapa Stadium Benjamin pale, ambaye Constantino tukamkaanga kama kasi, yani kama amelala usingizi, tukampiga zile goli zetu safi kabisa. Sawa, kikosi kile niwaambie, kile kikosi ni bora. Yaani tuache kupepesa macho, kile kikosi ni bora. Sasa wewe mniambie ndugu mwandishi wa habari, hebu niambie na mwana Simba yoyote yule, niambie kikosi kile nani pale mwanao pale hafai? Na ndio maana ole wako upangiwe kikosi huku yupo mkataji, sawa, ambaye anakata majani mabichi makavu, anakata anakwenda tu. Alafu huku na pia kuna mkandaji. Kwa hiyo huku kuna Ngariba aka Mpanzu, lakini huku kuna mwamba wa miamba. Sawa? Mwamba wa miamba. Rasta. Sio ni Rasta man. Rasta. Ki. Useme Kibdim, sema ki Kibu Denis. Ni mwamba. Yule
Marekani.
Alafu nashangaa tu kwa nini mpaka sasa hivi kwamba hajaruhusiwa kwamba awe raia nini. Ameomba kuwa raia wa Uingereza. Ameomba kuwa raia wa Uingereza.
Kibu Dennis.
Na nchi mzima wa Uingereza, rais wao wanamtaka Kibu Denis hawe raia wa kule ili acheze timu ya Uingereza.
Kibu Dennis anachezea timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. Uingereza tena kutafuta nini?
Akaomba awe raia kule.
Unaona kama astahili kuwa hapa?
Kwa uwezo wake, kwa uwezo wake, kwa uwezo wake kiuhalisia. Sawa, kiuhalisia kwa uwezo wake Kibu Denis anapaswa acheze timu ya Manchester United akawasaidie. Sawa, Man City na pia Arsenal. Hizi zote timu tatu hizi, yule ana uwezo wa kuwasaidia zile timu na zikafika mbali sana. Kwa sababu ukiangalia timu zote hakuna mchezaji kama yule. Sasa hivi Yanga anateseka kwa sababu sasa hivi kila mchezaji pale sasa wanabahatisha. Sema vizuri eh? Wanabahatisha. Ila kiuhalisia Kibu Denis shikamoo. Yaani Kibu Denis shikamoo. Mpanzu, Ngariba, Elias Mpanzu shikamoo. Mimi malaika wa Simba naweka saluti.
Malaika, mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba ile penalty bwana ni ya janja janja, sio penalty sahihi. Wewe unaonaje?
Waambie wale vizuri mboga za majani. Wale vizuri maharage kama maharage ya wali, wale maharage mboga za majani waone. Mashabiki wengi wa Yanga waone kwa sababu ni wazee. Si umeelewa nzuri eh? Wewe ukiwa mzee ile uwezi kujua, lazima useme sio penalty. Lakini kijana ambaye anaona macho yake yako vizuri, hapa wakusanye wote hapa. Vijana, yani vijana likangu mimi, waulize ile penalty, watakwambia ni penalty. Ila ukiwakusanya wazee wa Yanga hapa, sawa? Maana ukiwa mshabiki wa Yanga lazima uwe mzee. Kwa sababu hiyo ndio timu ambayo imepigania uhuru nchi hii. Kwa hiyo sasa wale hawaoni, wamezeeka. Ile ni penalty ambayo yule anaitwa Ngariba alisha dribble mpira na akaweka target, lengo lake apige, hata mwingine kwa nyuma. Wewe unategemea nini? Sema wao imewauma kwa nini? Kwa nini kwamba kila goli Ngariba? Kwa nini kila goli Ngariba? Wamwache yule ndio Ngariba, na nakwambia kabisa, nakupa taarifa. Nakupa kabisa taarifa, sawa? Yule Ngariba, yule Ngariba, yule Ngariba amesema anaisubiria hicho kipolo. Lazima atawafanya vibaya vibaya. Tarehe 8 hiyo amesema katika siku ambaye anaisubiri kwa hamu kweli kweli katika mechi zake zote. Jana alikuwa anafanya mazoezi. Anaisubiria mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Sawa Malaika, si tukuache uendelee kula asali. Asali yako iko wapi?
Bana, sio kuniacha, tunakula asali ya Tabora na kwa taarifa ndugu wa Tanzania, wana Simba wote ambao wananisikiliza, mimi malaika wa Simba naomba kwamba support yenu, kwamba mimi tayari nishakubaliwa kuoa au kumuoa rasmi yule anaitwa Christina. Christina amenikubalia, kwa hiyo naomba na Simba wote support yenu. Baada ya siku mbili nitatoa taarifa mtandaoni Kwamba ni lini tunaenda kuchukua mke wetu.
Asante.
Asante sana, karibuni, asante sana. Asante.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa na Malaika, ni shabiki wa Simba. Tulikuwa tunazungumzia mchezo uliochezwa siku ya Jumapili tarehe 2 Februari kule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Tabora United dhidi ya Simba, Tabora akiwa mwenyeji, lakini alifungwa mabao 3-0 na Simba Sports Club. Simba Sports Club iko safarini kuelekea Dodoma, itaweka makazi Dodoma pale kwa muda mfupi, alafu baadaye itaenda kule Karatu au kule wilaya ya Babati kwa ajili ya kukutana na Fountain Gate siku ya tarehe 6, ndio mchezo utakaochezwa wa ligi kuu wa Simba Sports Club. Na mchezo wa tarehe 5 ni kukumbusha utakuwa ni mchezo mkubwa pia, ni Young Africans atacheza na Ken Gold katika uwanja wa KMC. Endelea kufuatilia matangazo yetu ya kimichezo kutokea Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, karibu sana.